Siku ya leo imeanza kwa mashambulizi makali sana kutokea Urusi kwenda mkoa wa Kiev pale Ukraine. Urusi imerusha ndege zisizo na rubani 600 na takribani makombora 30 kwenda maeneo mbalimbali ya Ukraine. Watu 23 wamefariki katika mashambulizi haya. Makombora mawili yalidondokea karibu kabisa na ubalozi wa Ulaya pale Kiev, Ukraine, hali iliyopelekea structure ya jengo la ubalozi iweze kuharibika. Kombora mojawapo lilidondokea pia karibu kabisa na ubalozi wa Uingereza. Kwa kuwa Urusi ina makombora yenye high precision, kwamba akitaka kulenga sehemu basi anaweza akalenga kwa usahihi na ufasaha mkubwa. Maana yake ni kuwa haya maeneo yameguswa kimkakati. Kombora kudondoka karibu na balozi hizi mbili, Urusi inajaribu tu kutuma message kwa mataifa ya Ulaya kuwa don't mess with Russia. Juzi tu kulikuwa kuna mazungumzo kule Alaska ya kuweza kusitisha vita hii, lakini kwa mwenendo huu inaonyesha kabisa Urusi haipo tayari kumaliza vita kupitia makaratasi ama agreements. Inataka ipambane ili kuweza kuiteka nchi ya Ukraine. Rais wa Umoja wa Ulaya pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza wamelaani vikali shambulio hili.
I'm outraged by the attack on Kiev, also hitting our EU offices. This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Kwa bahati mbaya sana huwaga wanaishia tu kulaani. Sasa je, hatua gani za kimkakati zinaweza zikafanyika ili kuweza kuidhibiti Russia? It's yet to be known ni mikakati ya muda mrefu ya namna ya kuweza kuzuia mashambulizi ya namna hii ambayo Urusi inaweza ikafanya dhidi ya taifa la Ukraine. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikuchambulia kwa kifupi kuhusiana na kinachoendelea kwenye vita hii ya Urusi na taifa la Ukraine.